Yes, jina langu naitwa Power Nyalusi, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Makumira kipo Arusha. Nakuja kukuonyesha hii creativity ambayo nimeifanya mwenyewe. Unaweza ukaitazama kwa nje ukaigundua hiki ni kitu gani. Hii ni ndoo, ni ndoo ndogo tu ya kawaida kama inavyoonekana. Sasa hii ndoo imefanyiwa modification mbalimbali. Ukiangalia kwa ndani unaona hapa na speaker. Hapa pana hichi kitu, hii ni kitu cha kuonyesha charging ya system. Pana switch, hii switch, pana sehemu ya kucharge, pana switch zingine hizi hapa, kama hii ni switch, pia ni switch, hii pia ni switch. Hii ni sehemu ya input, ya put ya in, kama utaweka kama kuchomeka amplifier ya sauti, kama ni simu yako utachomeka hapa, then utachomeka kwenye simu. Then hapa pana mashine nyingine. Hii ni mashine ya redio tu ya kawaida, ilitoka mahali ikawekwa hapa ikabandikwa. Ya, hii pia ni switch yake hapa, unaweza ukaiwasha.
Kama tundo kwanza unajiunga nasi na bado tupo katika sehemu ya kwanza ambapo tunazungumzia sheria, hasa sheria hii hapa.
Ya. Ya. Ukifungua hapa ni kwa nje. Hapa ni kwa nje, na ukifungua kwa ndani utakuta pana nyaya mbalimbali ambazo zinaweza kufacilitate hii system nzima iweze kufanya kazi. Kwa maelezo ya haraka haraka ni kwamba nyuma ya huu mfuniko ni mfuniko kawaida tu radio, utaweza kuona kuna nyaya mbalimbali zenye kazi tofauti tofauti. Hii ni speaker, hii ni speaker ambayo inazungumza kwa mashine, mashine yake ipo humo ndani, nitakuonyesha. Na hapa mashine hii hapa ina speaker yake tofauti ambayo ipo hapa pembeni. Sasa hii speaker hii mashine yake ndio ya hapa ndani. Na ukiangalia kwa ndani unaweza kuona kuna switch tofauti tofauti. Kuna switch hii hapa. Hii switch ni ya kuwashia Bluetooth. Hii system unaweza pia ukaconnect kwa Bluetooth kama una simu yako. Sasa hii ni ya kuwashia Bluetooth, ambayo Bluetooth yetu ni hii hapa. Hii nayo ilitolewa tu kwenye system nyingine ikaja ikapachikwa hapa. Kwa mfano ukiwasha Bluetooth tunaona inawaka taa. Kwa mfano nibonyeze huko kwenye hii switch hii Bluetooth wake.
开机。
Ya, unaweza kuona imeitikia. Na ukiangalia tunaweza kuona kwamba ina taa zinawaka kule kwamba inaashiria kwamba ipo on. Na pia ukizima
关机。
pia hapo imezimika. Sasa humu ndani kwenye system hakuna system yoyote ambayo haitumii power, ambayo haitumii batteries. Sasa humu ndani sisi tunatumia batteries, na hii system ina jumla ya battery kama tatu, no, battery nne, ambayo battery hizo zinatumika muda tofauti tofauti na kila battery inafanya kazi yake binafsi. Ya, ukitazama kwa makini utagundua hii hapa chini, hii kubwa, hii nyeusi ambayo imeshikiliwa na hichi kitu hapa, hii ni battery. Ilikuwa ni battery ya torch ikahamishwa ikawekwa hapa. Humu pembeni pana hizi ni torch hizi hapa, na betri hii nyeusi ndio inawasha torch hizi. Pembeni ya betri utakuta kuna pembeni ya betri kubwa ya torch kuna betri nyingine hapa. Hapa pembeni imefungwa na mpira, hii ni betri, hapa na betri nyingine, na hapa pana hii ndefu pia ni betri, na nyuma hii betri ndefu pana betri nyingine. Sasa hii system yake yote ina work kwa msaada wa betri, lakini hizi betri zinatumika muda tofauti tofauti kulingana na matumizi ya switch. Unaweza uka switch huku juu, unaweza uka switch utumie betri A, unaweza uka switch utumie betri B. Hapa hii ni charging, ni system ya kucharge betri hii hapa kubwa. Pia unaweza kutazama hii redio, hii mashine ya redio kabisa. Mashine hii ya redio ina antenna, antenna yake ni hii hapa. Hii ni antenna ya mashine Hii hapa redio. Kwa hiyo kiasi kwamba hata ukiplay,
Hata hapa mjini unaweza ukauziwa nyumba.
Na viongozi katika siku maalum dhidi ya rushwa.
Inalia kwenye speaker hii hapa. Na hii speaker ya pili ambayo ipo hapa ni kwa ajili ya amplifier ambayo utaitumia kwa connect either kwa Bluetooth au kwa wire. Na hii amplifier inafanya kazi kwa kupitia kitu kipo hapa chini. Nadhani unaweza ukaiona ile pale mashine pale chini. Hii ilikuwa ni mashine ya redio tu kutoka sehemu nyingine hii ikawekwa hapo ili iwe amplifier ya system nzima. Ukitoka huku nje unaweza ukatazama pia kwamba pana hizi pana hivi vitu. Hivi vitu ni torch. Torch hii ina switch. Switch yake ni hii hapa. Hii ni switch ya hizi torch. Kwa hiyo ukipress unaona inawaka. Na unaweza kuzima pia. Unaweza kupress itawaka pia inazima. Hii pana indicator hapa. Hii ni indicator ya charging ya hizi torch, ambazo hii torch inatumia betri kubwa la mle ndani ambayo ilikuwa ni la torch kubwa. Na charging system yote inaingilia hapa. Hii ni wewe unaotoka TANESCO, unaotoka hapo unaingilia hapa. Then ukiingilia hapo utaingia moja kwa moja kwenye hii yote ni IC yote, socket nzima ambayo inachaji betri hii hapa. Ya, alafu kwa huku hii kwa nje ya hii system inavyoonekana, inaonekana ipo namna hii. So kama una waya wote ule waya kama nyaya zile za radio ambazo unaweza kuchomeka, utachomeka kwenye socket, then utachomeka hapa, utacharge battery ili muda wote umeme ukikatika unaweza ukatumia hii torch yako. Tukija hapa juu kwenye huu mfuniko, ni ngumu sana kueleza kila kitu kwa kutokana na ukubwa pia wa storage ya simu, kwa sababu inachukua MB kubwa kidogo. Nitaeleza tu haraka haraka. Hii inavyoonekana, hii ni switch ya mashine ile kule chini ambayo ilikuwa ni redio. Hii ni switch. Switch hii nadhani haina kazi, nilikuwa nataka ni connect vitu fulani, sema haitumiki kwa sasa. Hii pia ni switch. Hii switch inatumia Bluetooth, inawasha Bluetooth. Hapa chini pana sehemu ya connect charger. Hii sehemu ya connect charger ina connecting battery ambazo zitawasha hii mashine. Na hapa ni system ya kuchaji battery ya kule kubwa ndefu ile. Hii ni speaker ambayo itazungumza kwa mashine hii hapa, kwa mashine hii ya. Halafu hapa ni audio in ambayo ni sauti ndogo, audio in, ili iingie kwenye amplifier ya mashine ya redio ya kule chini ambayo nilikuonyesha muda fulani, iingie kwenye amplifier ile pale, then ikishaingia kwenye ile amplifier ije itoke kwenye sauti kwenye speaker hii hapa. So itaingilia hapa, tazama mpaka kwenye amplifier chini, ije kubwa itoke kwenye sauti hii hapa. Hii hapa ni sehemu ya juu kabisa ya hii redio, ya hii system, kwa sababu siwezi kusema redio au nini, kwa sababu ni tofauti, wala si redio wala si nini, ni system tu ambayo ina connect vitu mbalimbali. Hii speaker kama kawaida nilishakuonyesha. Hivi vitu vitatu hapa, hizi ni power, ni power bank, nikimaanisha kwamba betri yako kama una simu ikisha charge unaweza kuchomeka hapa, then ukaendelea kuchaji simu yako kama unaona umeme umekatika labda. Na hapa pia pana input ya kuchaji hii switch. Hii switch unaweza kuona kwamba ina sehemu mbili, kuna upande wa huku na kuna upande wa huku ambapo imeandikwa hii herufi ndogo hapa. Sasa ukiswitch hapa nyuma kuna betri ambayo utatumia ya kwanza ambayo ipo ndani. Ukiswitch katikati utazima betri zote mbili hazitatumika. Ukiswitch huku mwisho utatumia betri ambayo ya pili ambayo ipo ndani. Kwa hiyo hii system ina nguvu, hata kama betri ukiwa nazo mbili itaisha ya kwanza, utaswitch na ya pili mpaka ishe, au utakuwa umetumia sana.
Na average ya kukaa na charge hii kitu inategemea na umecharge kwa muda gani, lakini inakaa kwa muda mrefu sana hizi hapa. Na hizi betri unapozi switch, una switch kwa ajili ya mashine yako hii huko ambayo unaweza kuona kwa saizi ipo on. Na ipause, ila nikiplay hapa nadhani unaweza kusikia sauti.
Eneo ambalo watu takribani 20 wamefariki dunia majuma matatu yaliyopita na.
Yeah. So huu ni muonekano wa ikiwa kwa umbali. Unaweza ukaitazama then ukaona ipo ni ndoo tu ya kawaida, lakini si ndoo kama inavyodhaniwa kwa sababu imemodifyiwa na imeeditiwa. Yeah, ukiziangalia kwa mbali ukilinganisha na kucompare na ndoo nyingine ni sawa tu kwa ukubwa, kwa kila kitu, na unaweza usione kama kuna tofauti sana kwa sababu hizi hapo zote zina ukubwa sawa. Sema hii nyingine tu ndio imetengenezwa, imemodifyiwa iwe namna hiyo. So unaweza ukawa unasafiri labda au unaenda pahala pa mbali shambani labda ukaibeba, kwa sababu hii system ina betri zake nyingi sana, ni ngumu sana kuisha kwa mara moja. Utaitumia vizuri, utaitumia sana shamba, kama ni siku hata wiki nzima unaweza ukaitumia. Betri ikiisha una switch betri nyingine, ikiisha una switch betri nyingine, ikiisha una switch tena kwenye betri nyingine. Hivi hapa ni baadhi tu ya vitu ambavyo huwa navifanya mimi, na in fact ziko project nyingi tu ambazo wanazifanya, lakini hii ni mojawapo ambayo nimeamua niwaonyeshe, na nitaendelea kufanya project kama hizi mbalimbali ili nione walau tunafika mbali kidogo. Ukweli ni kwamba kazi hii haikuwa rahisi, lakini pia haikuwa ngumu vile vile, kwa sababu hii kitu nilikuwa nafanya kutoka kwa moyo wangu wote, kwa sababu nilikuwa nataka nifanye, na haijanichukua muda mfupi, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi zingine pia kama wiki mbili, wiki tatu hivi. Na uzuri wake ni kwamba haijakamilika siku moja. Ilikuwa idea ikija kwamba niongeze kitu hiki kinaongezwa, niongeze kitu kingine kinaongezwa. Kwa mfano, zamani ilikuwa hii ilikuwa inaonekana speaker peke yake, hichi cha kikuwepo, hichi ambacho cha mviringo kikuwepo, ikaja idea ya kuongeza, nikaongeza. Hii hapa nje port ya sauti voice in haikuwepo, nikaiongeza. Hivi huku vya charging ambavyo ni kama power bank havikuwepo. Then idea ilikuwa kuja mdogo mdogo, naongeza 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 mpaka ikafikia sehemu hii, na mpaka imeisha hapa. Imetumia hakuna gharama ambazo nimezitumia zozote zile kwamba ni gharama za kutisha, hapana, kwa sababu kila kitu kilikuwa kinapatikana upande wake. Huyu atanipa hichi nitakiweka, huyu atanipa hichi nitakiweka. Haijanicost mimi kusema hela ndefu, haijazidi hata 10,000, kwa sababu ukisema ni 10,000 labda ni kununua tu ile soldering wire na ile iron ya kuchomelea chomelea vitu vyote, kwa sababu unaweza kuona imechomelewa gundi za hapa na pale. Kwa hiyo ni cost ya ndogo kidogo, kwa sababu vitu vingi sana vilikuwa vile ambavyo vilikuwa ni useless vilikuwa vinachukuliwa vinamodifyiwa ili viwe useful katika mashine hii. Na mpango kuongeza zaidi strength ya hii system, kuongeza battery zaidi nikizipata, kuongeza Bluetooth yenye nguvu zaidi, kuongeza charging yenye nguvu zaidi, na pia kuongeza vitu ambavyo nitaona vinaweza vikafit kwenye hii mashine, kwa sababu mpaka saa hizi unaweza kaona kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukavifanya lakini si kwa ufanisi sana. Sasa kwenye sehemu ya charge au kuchomeka charge hapa, charging system ya hapa haicharge battery kwa muda mrefu sana, so inabidi kuna vitu kama hivi ni improve, na baada ya hapo nikishafanya kazi zote hizi naweza then nikai publish ili tuone Tanzania tunafanyeje. Yeah.